Mafuriko yasiyo kawaida, vimbunga vya mara kwa mara, hali ya joto kali, moto wa misitu, kuyeyuka kwa theluji duniani pamoja na kuongezeka maji ya baharini mnamo miaka miwili iliyopita kumesababisha watu duniani kuingiwa na wasiwasi na kutaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kubadili mkondo wa mabadiliko ya hali ya hewa. Viongozi wa dunia wanaelekea Glasgow wakiwa na matumaini ya kufikia makubaliano ya kutekeleza mkataba wa Paris kwa kueleza vipi watapunguza joto la dunia kwa nyuzi joto 1.5 ifikapo mwaka 2030 na kupunguza gesi chafu za carbon kufikia sufuri mwaka 2050. Vijana kote duniani wamekuwa wakiandamana na kuwaonya viongozi juu ya hatari zilizopo na kuwataka kuchukua hatua za dharura, kama anavyosema mwanaharakati wa Uganda Vanessa Nakate.
This is a matter of life and death.
Suala hivi sasa ni kati ya uhai na kifo.
We are showing you the direction. There are two choices we present to you today: life and death.
Tunakuonyesheni njia ya kufuata. Chagua maisha kwa ajili ya binadamu. Chagua maisha kwa ajili ya mazingira.
Choose life for the people.
Chagua maisha kwa ajili ya dunia.
Choose
Matarajio ya bara la Afrika ni makubwa zaidi kuliko mabara mengine, kwani ripoti ya mwisho wa Umoja Mataifa inaeleza kwamba joto linaongezeka kwa kasi zaidi barani humo kuliko maeneo mengine ya dunia, licha ya kwamba Afrika huzalisha karibu 3% tu ya gesi chafu za carbon, lakini linaathirika zaidi na mabadiliko hayo. Rais Uhuru Kenyatta akizungumza kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwezi huu amesema mataifa tajiri yanabidi kutekeleza ahadi zao za kutoa dola bilioni 100 kuweza kukabiliana na athari hizo kila mwaka.
In different parts of our continent. We are, Excellencies, in a do or die moment.
Waheshimiwa, tupo katika hali ya kufa au kupona.
If the green agenda does not deliver green growth and green jobs in Africa, then globally it will also fail.
Ikiwa ajenda ya kijani haitopeleka kuwepo na ukuaji wa kijani na ajira kijani barani Afrika, basi dunia nzima pia haitafanikiwa.
The rapidly growing population of Africa will eventually contribute to climate change, which we must.
Hivyo ongezeko la haraka la wakazi wa Afrika litachangia pia hatimaye katika mabadiliko ya hali ya hewa.
Kufikia malengo hayo, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres anasema viongozi wa mataifa wanabidi kuwasili Glasgow wakiwa na mipango kabambe ya kupunguza gesi za carbon na mataifa tajiri kutekeleza ahadi zao za kugharimia mipango ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa kama ilivyokubaliwa Paris mwaka 2015.
21 initiatives report. The era of half measures and hollow promises must end.
Enzi ya kuchukua hatua nusu na kutoa ahadi tupu inabidi kumalizika.
The time for closing this leadership gap must begin in Glasgow.
Wakati umefika wa kutokomeza tofauti katika uongozi na lazima ibadilike kuanzia Glasgow.
Marekani, Umoja wa Ulaya na darzeni za mataifa yametangaza lengo la kufikia sufuri la kutozalisha gesi za sumu ifikapo 2030. Hata hivyo, ripoti ya shirika la mazingira linasema malengo hayo yangali matupu bila ya shabaha muhimu, na hivyo kungali na kazi kubwa kuweza kutekeleza ahadi hizo zote, la sivyo dunia litakabiliwa na janga kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.